Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarishe habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Maandamano leo tarehe 25 mwezi wa 6 yaliweza kutanda katika baadhi ya maeneo humu nchini ya ghafla, barabara kufungwa kupinga kupandishwa kwa bei ya mafuta humu nchini. Unajua, wiki jana tarehe 18 kulikuwa na maandamano, kisha baadaye jioni baadhi ya maafisa haswa katika sekta ya uchukuzi waliweza kukutana na mawaziri wane wa serikali wakazungumza, baadaye ikashindikana kuelewana. Siku ya Jumanne wakakaa tena wakasuspend mgomo, wakasema tusitishe mgomo kidogo. Wakati Ruto alitoka nje, alienda kule Azerbaijan, akaenda sijui Akastan. Wakati alirudi alikutana na viongozi wa sekta ya matatu humu nchini kule ikulu ndogo Mombasa. Kisha baadaye wakatangaza tumesitisha mgomo, wakatangaza hivi. Kisha baadaye baada ya kutangaza hayo hayakufuatiliwa. Nitakueleza leo kulikuwa taharuki kubwa. Wakatangaza hivi,
We've called off the strike. We had suspended the strike, but we've called it off. So we will not have strike next week. We are going to work. As the transport sector, we are happy with what you've come up with, and we are going to support the government. The government belongs to us. So we want to thank the government. We want to thank the president. We know he has sorted out a lot of our issues, which has been pending for long. The issue of 14-seater within Nairobi and Mombasa, he has sorted it out. When the president talked about Singapore, to me, I've seen it's a reality. So let's put politics aside. Politics will come 2027. Let's build our country.
hao wakasitisha mgomo. Ilikuwa wiki jana, wakasema next week ambayo ni leo sasa hakutakuwa na mgomo humu nchini. Wakasema Ruto alisema ya kwamba tunaenda Singapore, tunaelekea huko. Wakaachana kuzungumzia mambo ya kupanda kwa bei ya mafuta humu nchini, wakasema tunaenda Singapore. Sasa leo baadhi ya Wakenya waliamka asubuhi na mapema wakaanzisha mgomo. Nikuonyeshe vile hali ilivyokuwa, lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati wowote tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa kulikuwa na taharuki siku ya leo. Nataka nikuonyesha vile hali ilivyokuwa. Sasa leo barabara ziliweza kufungwa. Nyeri hakukuwa na matatu, hakukuwa na magari ya kusafirisha watu, wengine wakalazimika kutembea kwa miguu, wakasema haiwezekani. Thika kulikuwa na mgomo, barabara zikafungwa, hakukuwa na kupita kwa magari. Embu maandamano yalitanda siku ya leo, barabara zikafungwa, tairi zikachomwa barabarani. Nairobi baadhi ya sehemu ziliweza kushuhudia mgomo siku ya leo Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026, kwa kile ambacho walikuwa wanasema ya kwamba lazima wataendelea na mgomo, liwalo na liwe, liwe na liwalo, kuhakikisha kwamba umepinga kupandishwa kwa bei ya mafuta, kwa sababu kulingana nao walisema ya kwamba waliona viongozi wale ambao wanasimamia sekta mbalimbali ya uchukuzi humu nchini ndio waliweza kusitisha mgomo, lakini hawakushughulikia kupunguzwa kwa bei ya mafuta humu nchini, ila tu walienda kujifaidisha kwao wenyewe binafsi na tumbo zao. Wakasema sasa ni sisi tutajitokeza kujipigania, kwa sababu sisi ndio tunaumia, sisi ndio Tunalazimishwa kutumia hela kama nauli nyingi ikilinganishwa na wale ambao walienda pale wakakaa wakaanza kuimba Singapore, Singapore, Singapore. Sasa kulikuwa na mgomo siku ya leo katika sehemu hizo, Nyeri, Thika, Embu, Nairobi. Kulikuwa na mgomo mkali, hakukuwa na magari barabarani kulalamikia kupandishwa kwa bei. Ikumbukwe ya kwamba bei ya petroli sasa hivi ni 214 humu nchini. Hata wakati Ruto alikutana na washika dau wa sekta ya uchukuzi, hawakuguza, hawakusema chochote kuhusiana kupunguzwa kwa bei ya mafuta ya petroli. Hakuna. Ila tu walichosema ni dizeli kushughulikiwa. Dizeli ilipandishwa hadi shilingi 240 na wakatoa shilingi 10, sasa hivi inauzwa shilingi 232. Wakasema tarehe 15 mwezi ujao watatoa 10 tena, shilingi 10 kwa dizeli, sio petroli. Petroli haiguzwi. Wakapandisha na shilingi 46, wakatoa 10 kama kihonjo na wataongeza 10. Sasa 46 minus 10 36 minus 10 ya next month 26 imepandishwa tayari. Petroli haikuguzwa. Mafuta taa 190 kutoka shilingi 152 wakaongeza sijui 38, wakasema itauzwa shilingi 190. Kwa hivyo pia kulikuwa na tahadhari na hofu ya maandamano zaidi Nairobi, huku baadhi ya watu wakiripotiwa kuchelewa kufika kazini kwa sababu waliweza kulazimika kutembea kwa mguu, hakukuwa na magari. Nauli ikapandishwa zaidi, gari moja moja ambayo ilikuwa inapita. Najua katika taifa la Kenya penye tumefika ni kila mmoja kujipigania. Najua kuna wengi ndio tunasimamiwa, tuko na viwango mbalimbali hivyo hivyo, lakini kuna vitengo ambavyo vinafika mahali wanasema ya kwamba tunaagree, tunaenda kutangaza tumeagree hivi. Unajua sasa hivi baada ya bei ya petroli kupandishwa, kila kitu kinapandishwa kwa sababu kinasafirishwa kupitia hayo mafuta ya petroli. Tuseme mmetengeneza mkate, mmetengeneza sijui unga wa ngano, unasafirishwa kutoka sijui Nyahururu, unasafirishwa kutoka sijui wapi, kama ni mchele, ukifikishwa penye upo ni petroli ama dizeli imetumika kufikisha hapo, ndio maana bei inapandishwa. Sasa waliingia kwa maandamano, wakasema liwe liwalo liwalo liwe, sisi hatusikii yale ambayo tuliambiwa na wakubwa wetu, eti kwamba hakutakuwa na mgomo siku ya leo, siku ya Jumatatu. Wakaingia barabarani, wakachoma tairi, wakasema lazima bei ya mafuta ishukishwe. Niliona aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta naye alisema ya kwamba hawa ambao wako uongozini, alidai wameshindwa kazi, lazima chama cha Jubilee kupitia Dr. Fred Matiang'i wahakikishe ya kwamba uongozi umebadilishwa 2027 ili kurejesha sanity ya uongozi na kuhakikisha ya kwamba yale walikuwa wamefanya, sijui Linda Mama, sijui nini, wamerudisha, sijui NHIF ishughulikiwe, watu wapate matibabu katika mahospitali zote humu nchini ikilinganishwa na vile hali ilivyo kulingana na matamshi ya Uhuru Kenyatta. Nitaleta uchanganuzi huo baadaye. Wakasema ya kwamba lazima washughulikie taifa la Kenya mwaka ujao 2027. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yalikuwa yanaendelea siku ya leo ya Jumatatu. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.